Vitenzi vya silabi moja. Katika lugha ya Kiswahili kuna vitenzi vya silabi moja. Naam, vitenzi vya silabi moja huchukua kiambishi ku ndiposa vilete maana ya neno katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, pa, kupa, kupa, kunya na sio kukunia. Wengi ambao wanachanganya pale ni kunya, mvua imemnyea. Kufa, kufa, kula na sio kukula. Kuwa, kuja, kunywa na sio kukunywa. Basi hivi vitenzi vya silabi moja nimesema kuwa vinaambishwa kiambishi ku ndio vilete maana katika neno. Na katika ukanushi wa wakati uliopo na hali timilifu, hiki kiambishi ku kinapotea wakati uliopo. Wakati uliopo tunatumia na. Hali timilifu, hali timilifu, hali timilifu tunatumia me. Hali timilifu ina maana kuwa kitendo kimefanyika wakati mfupi uliopita pale. Basi nataka tukanushe hivi vitenzi katika wakati uliopo na hali timilifu. Haya, kupa, kupa, mfano amempa, no, anampa, anampa kitabu, anampa kitabu. Katika ukanushi itakuwa hampi, hampi. Na hali timilifu me, amempa kitabu, itakuwa hajampa, hajampa. Kunya, kunya, anakunya. Hanyi. Katika ukanushi amekunya, hajanya. Kufa, kati uliopo kanushi, anakufa, hafi. Katika hali timilifu hajafa. Kula, hali, kati timilifu hajala, na sio kusema hajakula, na sio pia kusema hajala. Hajala iko sawa wakati timilifu, lakini usiseme hajakula, si sawa. Kuwa, hawi, hajawa, hawi, hajawa. Kuja, haji, amekuja, Hajaja. Kunywa, hanywi. Amekunywa, haja. Unasema hajakunywa, unasema hajakunywa,
Hapana.
unasema vipi?
Hajanywa.
Hajanywa. Kwa hiyo ni makosa kusema hajakunywa. Naam. Vitenzi, ukanushaji wakati uliopo, ukanushaji hali timilifu. Kupa, hampi, hajampa. Kunya, hanyi, hajanya. Kufa, hafi, hajafa. Kula, hali, hajala. Kuwa, hawi, hajawa. Kuja, haji, hajaja. Kunywa, hanywi, hajanywa. Na ieleweke kuwa wakati ambapo unakanusha katika wakati uliopo na hali timilifu, basi kiambishi kuu hupotea na kupachika pale ha. Na katika ukanushi katika wakati uliopo utaona kuwa ile silabi ya mwisho au tamko la mwisho linabadilika pale na kuchukua pale sauti ya i, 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 i katika hayo maneno. Kutane tena katika kipindi kingine.